Hadithi Mtume ameizungumza miaka 1441, leo hadithi inafanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imradhu mu'tadiya, anasema itatokezea maradhi mu'tanun, itatokezea maradhi hao ya akhudhukum hafla, yatakuchukueni kwa mara moja, yawateketeze watu kwa haraka sana, watu wapoteze maisha. Halafu maradhi hao wayantashir, na yataenea katika kila pembe ya dunia. Leo tunayaona maradhi yameingia. Na kweli Saidna Umar hakwenda. Baadhi ya watu wakamwambia, ya Umar, atafirru qudratillah, hivyo unazikimbia kudra za Allah, ukienda kule si utakufa na ukibakia si utakufa. Haya maradhi haya ambao maradhi haya sasa ulimwengu umeathirika, ulimwengu hauna jambo la kuzungumza, ni maradhi tu corona. Watu wamepoteza mabilioni, watu wamepoteza uhai wao. Kwa sababu gani? Ni maradhi. Na mimi nasema ni maradhi, lakini hata turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yeye tutarudi kwake yeye, kwa sababu ni maradhi tuliyoyatengeneza kwa mikono yetu. Mwenye anasema dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Allah anasema kwa yale walioyatenda kwa mikono yao ndo maradhi haya yamekuja. Anasema liudhiqahum, tunawaonyesha kidogo yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, mpaka warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka turudi kwa Allah ndo atatuondoshia maradhi haya na matatizo haya, na tukiyaona ni katika dalili za kiyama. Na hadithi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza, anasema tiba maradhi haya. Tusikilizeni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alikuwa akijikinga na katika kila sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, alikuwa akisema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika minal barsi wal hazam. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidil qahhar al-aziz al-ghaffar mukawwirul layli 'ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah, nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqat Harun wa iqdama Daud wa basarata Yahya wa 'azamata Sulaiman wa sabra Ayyub. Nashhadu qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasaha al-ghumma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyina Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, napenda kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo jema kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile naihusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwani mshairi anasema wa ghairu taqiyun yu'maru an-nasu bituqa katabibun yatibu an-nasu wa huwa maridhu, asiyekuwa mcha Mungu huamrisha watu wawe wacha Mungu, ni sawasawa na mgonjwa na daktari anatibu mgonjwa hali ya kuwa yeye anaumwa, lakini anatibu. Sasa na mimi nataka mawaidha haya, ujumbe huu unitibu mimi nyoyo yangu kwanza, ndipo na nyinyi ukutibuni mawaidha haya. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na makafiri, wakamwambia, ya Muhammad, in kunta nabiyan min Allahi haqqan wa sidqa fashukka lana alqamar, ikiwa wewe ni kweli mtume wa Allah na ni mkweli, basi tupasulie mwezi tuuone Muhammad kama wewe kweli ni mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, nikipasua mwezi mtaamini? Akaambia Muhammad, idha kana shukka lana alqamar lanu'minanna bik, ikiwa wewe mwezi utaupasua basi tutakuamini Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema farafa isbaihi ila samaa, akainua vidole vyake kuinushia mbinguni, basi fashuqa Allah subhanahu wa ta'ala alqamar, Mwenyezi Mungu akaupasua mwezi, akawaambia sasa aminini. Maneno Mtume alikuwa akiyasema kuambia wao, akaambia ishidu, shuhudieni leo, Kwamba mwezi umeshapasuka na kiyama kimeshafika. Abu Sufiani na Abu Jahil wakamjia Muhammad, wakaambia Muhammad, laqad saharana ayunana, Muhammad umeturoga macho yetu, kweli mwezi umeupasua Muhammad. Lakini intadhir, wakawa wanaambizana subirini sasa, atal biladi idha ata albilad, watakapokuja watu wa miji kutoka Sham, kutoka Bahrain, tuwaulize, je, siku fulani mliiona nini? Na baada ya siku kufika, watu wa misafara wakawa wanakuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza Abu Sufiani kuwauliza wale watu wa misafara, kuwakimbilia mbio, je, siku fulani mliona nini? Kaambia siku fulani mwezi ulipasuka. Baada ya kupasuka, mmoja kipande kimoja kikaanguka katika Jabali Safa na kipande kingine kikaanguka katika Jabali Qaiqa. Abu Sufiani akasema, inna sihra Muhammadu la mustamir, hakika uchawi wa Muhammad umeendelea, umetawali katika kila kona ya dunia, kila kona ya dunia umeenea. Ikashuka aya, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kimeshakaribia kiyama. Iqtarabatis sa'atu wanshaqa al-qamar, imeshakaribia kiyama na mwezi tayari umeshapasuka. Wa in yarau, na kila wakiona dalili za Allah, yu'ridu, hukengeuka. Wa yaqulu, na unasema hadha sihrun mustamir, huu ni uchawi wenye kuendelea. Angalia kilma cha Abu Sufyan, alisema hadha sihru mustamir, sema inna sihra Muhammadu la mustamir, uchawi wa Muhammad umeendelea, umetawanyika. Na Allah kilma kile kile amekinoti katika Qur'ani, akasema wayaqulu hadha sihru mustamir, wanasema huu ni uchawi wenye kuendelea. Ikhwan, ukiangalia katika hii mada tunaoizungumza, tunaangalia dalili za kiyama, dalail. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Muhammad, alijua na bedui mmoja akaambia, masaa, lini hasa kiyama ya Muhammad? Mtume akaambia, ma'atala, nini umekiandalia hiyo kiyama? Akaambia, wallahi ana uhibbu Allah wa rasula, sina nilichokiandaa, lakini nampenda Allah na mtume wake. Basi akamwambia Mtume, kwa kumpenda Allah na mtume wake, basi idkhulul janna, utaingia peponi kwa kumpenda Allah na mtume wake. Na ndo Mtume akazungumza katika hadithi, uddu sittatu baina yaday saa, hesabuni mambo sita, yakitokezea mkiyaona mambo sita hayo, basi shuhudieni kwamba kiyama kimeshatokezea. Mkiyaona mambo sita tu, shuhudieni kwamba kiyama kimeshatokezea. Wama dalailuha, dalili zake ni ipi? Allah katika Qur'ani amezungumzia, yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha. Hizo ni dalili za kiyama. Na Mtume katika hadithi akasema kuwazungumza zile hadithi za kiyama, alipokuja yule Jibril, hadithi inasimulia alikuja nywele zake zilikuwa nyeusi sana, nguo aliyovaa ilikuwa nyeupe sana, akamuuliza mpaka hata jalasa ala nabii, mpaka akakaa katika Mtume, fawaka rukubataihi ila rukubataiha, akaeka magoti yake mawili kuweka kwa magoti ya Mtume, akamuuliza ya Muhammad, akhbirni anil iman, akhbirni anil islam, akhbirni anil ihsan. Mtume yote akamwambia. Mwisho akamuuliza ya Muhammad, akhbirni anis saa, nielezee habari ya kiyama. Mtume akamwangalia, halafu akamwambia almas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, muulizaji anajua zaidi kuliko anayeulizwa. Wewe Jibril unajua ni nini kiyama, lakini dalili zake. Mtume akasema antalida nisa'u rabbataha, mama kumzaa bosi wake, yani mama mzazi kumzaa bosi wake. Ulama wameitafsiri hii hadithi, wamesema antalida al-ummatu rabbataha, yani mama mzazi kumzaa mwanawe, kumzaa bosi wake. Leo imefika wakati katika nyumba mama anaonekana yeye si lolote si chochote, mama ni saaduka tu kama watu wengine. Mama leo anaweza mtoto akatoka asubuhi akaambia mama, naondoka, kitanda changu kile kitandike na nguo zangu zile zikoshe, anaondoka. Siku nyingine mama akanunuliwa kimini, akaambia mama, nguo hii nimekupa uvae ndio kwa harusi ya shoga yangu anaolewa. Sasa ulama wamesema antalida nisa'u rabbata, yani mama kumzaa bosi wake. Hii ni katika dalili ya kiyama. Na dalili nyingine Mtume akasema utaona wanawake wamevaa nguo kasiyati na auratin ruusahunna kaarnabul ghanam, utaona wanawake wamevaa nguo kumbe wako uchi.
Shingo zao, kichwani kwao utafikiri nundu za ngamia. Na wanawake hao wote wako, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukiwaangalia wote dalili hizi za Mtume alizozizungumza zipo. Hasa Mtume anasema uddu sittatu baina yadai saa, hesabuni mambo sita, mkiona hayo basi kiyama kimeshachomoza. Jambo la kwanza Mtume anasema mauti ni kifo changu mimi, na mauti ya Mtume tayari yameshatokezea. Mtume baada ya kumaliza Hijjatul Wada anaondoka katika Hijjatul Wada, Mtume anafika zake Madina Munawwara, katika mji wake. Anafika kichwa, anaingia ndani ya nyumbani kwake, anamkuta Bibi Aisha, anamwambia ya raasa, kichwa changu, kichwa changu. Bibi Aisha anamtania Mtume. Mtume akamwambia bal ana ya rawasa, bali mimi ndo kichwa changu kinaniuma. Temperature ya Mtume ilipanda. Na kweli Mtume akawaambia pale pale masahaba waandae jeshi. Amiri wa jeshi hilo alikuwa ni Saadi bin Abdul Waqas, ni Usama bin Zaid. Yani Usama bin Zaid ndo alikuwa amiri jeshi, na ilikuwepo Abubakar, alikuwepo Uthman, alikuwepo Ali, maswahaba wakubwa wote walikuwepo. Lakini Mtume akamwambia Usama bin Zaid, nenda wewe. Na alikuwepo vivyo na Saadi ambaye ni mjomba wa Mtume katika Hijjatul Wada, alikuwa akiumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha watoke masahaba kwenda jeshini, kwenda kulipiza kisasi cha babake huyu Usama bin Zaid. Na pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipofika njiani wakapata habari kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatwa na maradhi mingi, yale maradhi yamezidi, hakuna jambo la kufanya. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakarudi kuja kumuona Mtume hali yake iliyokuwa, na kweli Mtume akaondoka katika maisha haya ya ulimwengu. Hii ni dalili ya mwanzo katika dalili za kiyama, imeshapita tayari. Dalili ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fathu Baitul Maqdis, kufunguliwa kwa Baitul Maqdis. Na Baitul Maqdis wanasema ulama imefunguliwa wakati wa utawala wa Saidina Umar. Saidina Umar ndo aloifungua Baitul Maqdis ikaingia katika milki yake, na aliyeifungua ni Khalid bin Walid, na mwingine alikuwa Abu Ubaida bin Jarrah, kitu aminul umma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio waliokwenda kuifungua Baitul Maqdis, na walipofika njiani wakataka kuchukua ule ufunguo wa Baitul Maqdis. Wale viongozi umara wa Palestina wakamwambia, sisi hatuwezi kutoa ufunguo huo mpaka aje huyo amiri aje uchukue ufunguo. Na kweli Umar akaambiwa, ya Umar, wamesema hawawezi kutoa ufunguo hata yatik, mpaka uende wewe Muhammad, hata yadhhab maana, mpaka twende pamoja nasi. Na kweli kweli Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu akatoka akaenda Palestine. Kufika njiani, anasema ulama, alitoka na farasi wake mmoja akiwa yeye na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wakaambizana yule farasi, mwada wa kwanza apande Saidina Umar, mara nyingine apande mfanyakazi wake. Na ilipofika njiani ikawa ni zamu ya mfanyakazi, wanaingia katika jiji la Palestine. Amir al-Mu'minin, ulama wanasema ilikuwa mvua imenyesha, Saidina Umar tope zilikuwa zimetanda, akachukua viatu vyake akavikamata mkononi, mfanyakazi akawa anatembea katika farasi au ngamia. Abu Ubaida bin Jarrah akawa anamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, tutakwenda kusema nini kwa viongozi wa Palestine ikiwa wewe ni president wa Waislamu unatembea mguu chini, yeye mfanyakazi wako anatembea juu? Tutakwenda kuambia nini umara wale kule? Wataona kumbe wewe, nyinyi na viongozi wenu nyote saaduka, hamuna jambo, kiongozi wenu anatembea chini, mfanyakazi anatembea juu. Umar akamwangalia Abu Ubaida bin Jarrah akamwambia, lau ghairuka qala hadhihi alkalima, lau engelisema mwingine usiyekuwa wewe neno hili, la jafa'tuhu darban, ingelikuwa tayari nimeshampiga bao. Lakini wewe Mtume amekuita aminul umma, kipenzi cha umma huu, nimeona siwezi kukupiga. Lau qala ghairuka, lau engelisema mwingine hadhihi alkalima, neno hili kama ulolisema wewe, la jafa'tuhu darban, ningekuwa tayari nimeshampiga kibao, lakini umelitamka wewe aminul umma. Na kweli akafika Saidina Umar Palestine, wakamkabidhi kumpa ufunguo. Wakawa wanaulizwa wale umara, wakaambia, mbona tulipokuambieni mutupe sisi mkakataa, huyu mmempa kitu gani? Mmempa kwa dalili gani? Mmempa? Akamwambia, tumesoma katika vitabu vyetu sisi, atakuja mtu mmoja, atakuja huyo ulama, kad qara'na fi kitabina, tumesoma katika vitabu vyetu, huyo khalifa atakayekuja kuchukua huu ufunguo wa Palestine, yadkhuluha mashiyan wa ghulamuhu rakiban, atatembea yeye anaingia katika mji huu akiwa yeye anatembea kwa miguu na mfanyakazi wake yumo katika kipando. Na Saidina Umar tumehakikisha kweli. Na si hilo tu, bali jambo jingine tumelisoma katika vitabu vyetu, anaingia kijana huyo amiri atakuja kuchukua ufunguo, hali ya kuwa nguo yake aliyoivaa darban haraka ina viraka 14.
Ulama wengine wanasema ilikuwa ina viraka 17, 17 harkan, viraka 17. Na Saidina Umar, hilo ndo lilikuwa joho lake Saidina Umar, hilo ndo nguo yake akihutubia siku za Ijumaa Saidina Umar. Hilo ndo joho lake alikuwa akivaa wakati wa Eid Saidina Umar. Lakini mashekhe wa leo ukionekana umevaa kofia imetoboka juu, unaambua huna kitu. Kofia yake imezibwa na ukuta, lau kama si kuta zile basi unajua kwamba kofia yake mbovu. Shekhe leo anakuja msikitini, kiatu chake utafikiri jezi za Arsenali, kiatu chake kimoja chekundu kimoja blue, anaambua shekhe kaishiwa yule. Lakini shekhe bora yule shekhe mwenye kuingia na Prado na nguo nzuri. Hapana, Saidina Umar nguo yake ilikuwa ina viraka 17 gharkan, viraka 17, wala hakuonekana nini wala hakudhalilika Saidina Umar. Lakini leo shekhe bora aingie na Prado, shekhe masikini akiingia na baskeli msikitini anakwenda darsa, hali ya kuwa koti lake alolivaa limetoboka nyuma, kanzu yake ndo hiyo hiyo kila siku, anaonekana huyo si shekhe, shekhe mwenye kuingia na Prado. Hiyo sio, ndugu zangu. Sasa Mtume katika dalili hizi za kiyama amezizungumzia, na kweli Fathul Baitul Maqdis imefunguliwa, na ikafika wakati Baitul Maqdis ikaingia tena katika mkono wasiokuwa Waislamu, na fathu mwaka wa 16 mpaka mwaka wa 12 akaja Fathuddin Ayyub akaifungua tena. Lakini katika mada ambayo kubwa Mtume anaizungumza katika dalili nyingine ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imradhu mu'tadiya, anasema itatokezea maradhi mu'tanun, itatokezea maradhi, maradhi hayo ya akhudhukum hafla, yatakuchukueni kwa mara moja, yawateketeze watu kwa haraka sana, watu wapoteze maisha. Halafu maradhi hao wayantashir, na yataenea katika kila pembe ya dunia. Leo tunayaona maradhi yameingia kila sehemu, pembe ya dunia. Maradhi yaliyotawala ni corona, maradhi yaliyotawala ni corona. Hii hadithi Mtume ameizungumza miaka 1441. Leo hadithi inafanya kazi. Mtume anasema mu'tanun, maradhi yatatokezea, yaakhudhukum ghafla, yaakhudhukum kataati alghanab, maradhi hayo yatakuchukueni kana kwamba maradhi yanayowapata wanyama. Na kweli wanasema ulama, maradhi hayo yameshatokezea wakati wa utawala wa huyo huyo Saidina Umar radhiyallahu ta'ala an. Saidina Umar mwaka ulipotimia maradhi haya yalipofika, ilikuwa ni maradhi ya taun, mfano maradhi ya kipindupindu. Saidina Umar akataka kwenda kuwatembelea baadhi ya majimbo yaliyoko katika nchi ya Maka. Akawaambiwa, ya Umar, unakuja huku? Baadhi ya maswahaba wenzake wakamwambia, ya Umar, usije, kwa sababu huku kuna maradhi na tunakuhofia wewe maradhi yatakuja kukufika. Na kweli Saidina Umar hakwenda. Baadhi ya watu wakamwambia, ya Umar, atafirru qudratillah, hivyo unazikimbia kudra za Allah, ukienda kule si utakufa na ukibakia si utakufa. Saidina Umar akasema, nafirru min qudratillah ila qudratillah, tunakimbia kudra za Allah na tunaelekea katika kudra za Allah. Haya maradhi haya ambao maradhi haya sasa ulimwengu umeathirika, ulimwengu hauna jambo la kuzungumza, ni maradhi tu corona. Watu wamepoteza mabilioni, watu wamepoteza uhai wao. Kwa sababu gani? Ni maradhi. Na mimi nasema ni maradhi, lakini hata turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Ni misiba Mwenyezi Mungu ametupa waja wake, anatuangalia. Je, tutarudi kwake yeye? Kwa sababu ni maradhi tuliyoyatengeneza kwa mikono yetu. Mwenye anasema dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum la'allahum yarji'un. Wallahi, mtu Allah anasema katika Qur'ani, katika suratu Rum, dhahara alfasada fil barri wal bahri, yameshaenea ufisadi katika ardhi, katika nchi kavu na baharini. Yale walioyatenda watu kwa mikono yao wameeneza ufisadi. Leo mabaya yameenea katika daula, leo uzinzi umeenea, leo ubakaji, vijana watoto wadogo wa miezi 6 wanabakwa. Dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabati aidin nas, Allah anasema kwa yale walioyatenda kwa mikono yao ndio maradhi haya yamekuja. Anasema liudhiqahum, tunawaonyesha kidogo yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, mpaka warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka turudi kwa Allah ndo atatuondoshea maradhi haya na matatizo haya, na tukiyaona ni katika dalili za kiyama. Na hadithi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza, anasema katika hadithi iliyopokelewa, hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisimulia, anasema idha swara almaghrama suduwaran wa swara zakata magharaman wal amata magharaman, itakapofika idha swara almaghrama duwaran, itakapofika wakati Wakati ambao mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu. Idha swara almaghrama duwaran, itafika wakati mali za watu zinanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu. Ikifika wakati huo, basi mujue ni katika dalili za kiyama. Na Mtume anasema lau kwamba si hawa wanyama lam yumtar, lam yumtar. Sasa idha swara almaghrama duwaran, mali za watu kunyang'anywa, hizi ni yote katika dalili za kiyama. Na Mtume anasema waswara zakata magharaman, na zaka ikawa watu wananyang'anywa, watu hawatoi zaka, wanaona kama zaka amepewa ni yake yeye. Ni kweli zaka watu wanaona. Sasa Mtume anasema ikitokezea wakati kama huo, subirini, fantadhiri saa, subirini kiyama tu. Wal amanata magharaman, na amana, mtu akipewa amana aeke, anaona kama ni mali yake, kurudisha hawezi. Na watu design hii katika ulimwengu wameenea, mtu anaona akipewa amana ya mtu kuirudisha hawezi. Mtume anasema ikifika wakati wa hao. Na kijana mwingine anasema warajulu, na kijana yukramu bimakhafata sharrihi, watu wanamuogopa mtu kwa shari zake. Ulimwengu huu umefika leo, mtu akionekana na mamlaka na nguvu ndo anaogopewa kwa sababu ya nguvu zake. Ikifika wakati huo, Mtume anasema fartakibu, Mtume anasema subirini. Subirini nini? Alhumra, subirini upepo. Arrihun humra, subirini upepo mwekundu. Mtume anazungumza wama alhumra, na nini hasa huo upepo mwekundu? Katika Quran ikija katika rih kwa mufrad, basi ni adhab, rihun fiha adhabun alim. Lakini ikija kwa riyah, hiyo ni neema. Wa arsalna riyaha bushran baina yadayhi rahmati. Sasa Mtume anasema wasubiri, na kama zikifika na kama hizo, watu wasubirini arrihul hamra, upepo mwekundu. Na anahadithia Mtume katika hadithi hiyo anasema upepo mwekundu, innahal amradhin, hayo ni maradhi yatakujieni wanadamu, yatateketeza watu, watu watasambaratika, wayantashir, na ataenea katika kila pembe ya ulimwengu maradhi hayo. Leo maradhi tunayaona, maradhi ya corona kila pembe ya dunia yameenea katika maradhi ya corona. Allah anatuonja na kutujaribu. Allah anasema mwenyewe katika Qur'ani, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat fabashshir as-sabirin. Ay sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah anasema nakujaribuni tu nyie, wala nabluwannakum. Imekuja wawul qasam wallamu qasam wanuni tawqid, wallahi tunakujaribuni. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, wallahi maradhi haya yaliokuja haya tunakujaribuni tu, min shay, kwa jambo lolote, kwa matatizo, kwa mambo mengi. Min alkhawf, hofu. Leo mtu ukimwona mwenzako tu anakwenda chati anaambia na corona, nikimbie. Na kweli ukimwona mtu anakukohoa tu kidogo unaambia wewe hufai, ondoka, utengo upeleke katika hospitali ya corona. Haya Allah anatujaribu. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi, hofu imetujaa sasa, tuna hofu, kila anayekohoa ana corona, kila anayekwenda chafi ana corona. Min shay'i min khawfi wal ju'i, na njaa imetawala ulimwengu mzima. Bajeti inayopigwa sasa hivi ni ya maradhi ulimwengu mzima, uchumi umeanguka kwa sababu ya maradhi haya. Allah anatujaribu, turudini, kwa sababu tusijione sisi Waislamu tumekamilika. Hapana. Alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim faliya'lamanna alladhina sadaqu waliya'lamanna alkadhibin. Anasema wallahi, alif lam mim, ahsiba nasu, hivyo watu wanadhania an yutraku, tuwaache tu bure bure vile, kwa kuwa an yaqulu amanna, kwa kusema wao tumeamini sisi ni Waislamu, wa hum la yuftanun, bila kuwafanyia mitihani. Allah anasema hapana, hatuwezi kuwaacha watu hivyo. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi tumewafanyia mitihani waliopita kabla yenu, tuliwafanyia mitihani. Fala ya'lamanna alladhina sadaqu, tuwapate kuwajua ni nani wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na tupate kuwajua ni nani waongo, nani wa kweli na nani waongo.
Na kweli katika mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala amewajaribu na watu amewajua. Sasa haya maradhi yaliyotawala, Allah anatujaribu tu, anatuangalia, je, tutavumilia? Tutasubiri? Wala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna almunafiqin. Allah apate kuwajaribu, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala ametujaribu. Sasa hii ni mtihani wa Allah. Allah ametuonyesha wanadamu minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwal, biashara hamuna, kazi hamuna, uchumi unapunguka, mpaka watu wafanyini hata tarji'u fi dinikum, mpaka turudi katika dini yetu, turudi katika mila yetu, turudi katika mtazamo wa dini hii. Tukisharudi, Allah subhanahu wa ta'ala ndo atatukaribishia matatizo yote. Minal amwali wal anfusi wathamarat, na matunda, neema zote zimepungua. Kila mmoja anazungumza corona tu. Yani ukienda mahospitali ni corona tu, ukienda uraiani ni corona tu, misikitini ni corona tu. Watu hawarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Maradhi haya. Sasa Mtume anasema hadithi miaka 1000, anasema watu ikifika wakati huo basi fartakibu, subirini, arrihun hamra, upepo mwekundu ndo huu. Sasa Allah anasema ikiwafika matatizo kama haya, fabashiri sabirin, wapeni bishara wenye kuvumilia. Ni nani hao? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillah. Ukiwafika mitihani wote wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhana, na sisi kwake yeye ndo kwenye marudio na mafikio. Watukufu wa Kiislamu, tukizungumza mada hii ya maradhi yaliyoenea na mada hizi za dalili ni nyingi, lakini tumalizie na tutosheke na hadithi hii, kwani hadithi hii tukizungumza kwa upana wake hatumalizi. Hadithi ni refu, na tukitaka kuzungumza kwa upana tutakosea, na tukizungumza kwa ufupi tutateleza. Sasa tutosheke na hadithi hii, tumalizieni na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wanadamu, lakini sisi matatizo Waislamu ikitufika ni kheri kwetu. Mtume anasema ajabal amru mu'min inna amrahu kullu khair, ajabu ya mu'min mambo yake yote ni kheri. In asabatuhu dharra, likimpata tatizo sabara, kuvumilia, fakana khairul la, ikawa kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu sarra, likimpata jambo la kufurahisha na kufurahi, shakara, hushukuru, fakana khairan la, ikawa kheri vile vile kwake yeye. Sasa sisi maradhi yaliyotufika tunatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Allah anatujaribu, Allah anatupa mitihani. Allah anasema hatuwezi tukaingia peponi tu bila kutujaribu. Am hasibtum an tadkhulul janna, hivyo mnadhani mtaingia peponi tu kwa kurukuu na kuenuka, kwa kuleta adhkari na kuleta istighfar? Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum mathalu alladhina min qablikum, mpaka yakufikieni yaliyowafika waliopita kabla yenu. Wamefika makubwa wanadamu. Maswahaba wamefika wakati Allah nini, masatuhumul basa wadharra wazulzilu, mitetemeko, maradhi, shida, mabalanga, wazulzilu, na mtetemeko wa ardhi. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah, mpaka watu wakawa wanawaambia Mtume, lini, mata nasrullah ya Rasulullah, lini nusra ya Allah itakuja? Mtume anamwambia inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah iko karibu. Nasi turudi kwa Mwenyezi Mungu, hili janga atuondoshe. Maradhi haya yamefika, lakini ni maradhi yameenea. Kwa hadithi ya Mtume, almu'tanun, maradhi yatakuja, yaakhudhukum ghafla, yatakuchukueni kwa ghafla moja, wayantashir, na ataenea katika kila pembe ya ulimwengu. Yakija maradhi haya, wanadamu wavumilie, wasubiri, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maradhi haya yameenea. Sasa tiba maradhi haya, tusikilizeni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alikuwa akijikinga na katika kila sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, alikuwa akisema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika minal barasi wal hazan, ya Rabbi, najilinda na kila aina ya maradhi ya kuleta mabalanga katika uso wangu. Inni a'udhu bika minal baras, na maradhi aina ya baras. Mtume alikuwa akisema sabahan wa masaa, asubuhi na mchana, akitawakkal kwa Allah. Wa a'udhu bika minal junun, najilinda na kupata maradhi ya kichaa, wasiwasi, najilinda. Wa a'udhu bika min sayyil asqa, na vile vile najilinda na kila maradhi mabaya. Naam, alhasil na corona nayo ni katika maradhi mabaya. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana, tufuate mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa akijikinga na maradhi mengine aina 8, akisema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, ya Rabbi, najilinda na maradhi ya ham, Maradhi ya wasiwasi, maradhi ya kunitia shida katika moyo, maradhi ambayo mwenzangu akaenda chafya tunasema ni corona, maradhi ambayo mtu akikohoa tayari ni corona. Mtume alikuwa akitawakal akisema, Rabbi nilikinda na maradhi hayo, minal ham, na maradhi yenye kunitia wasiwasi, walhazin, na kupata huzni baada ya kufukuzwa kazi, na kupata huzni baada ya kufeli katika maisha yangu, nilinde. Wa a'udhu bika min alhazni min alajzi walkasal, ya Rabbi najilinda kwako na aina maradhi min alajiz, na maradhi ya kuleta yote uvivu katika maisha yangu, walkasal, na maradhi yenye kunitia hofu. Na jingine Mtume alikuwa akijilinda, wa a'udhu bika min albukhl, najilinda kwako na aina maradhi yote kunitia mpaka nikawa mtu bakhili katika maisha yangu. Wa a'udhu bika min ghalabati dain, najilinda kwako na maradhi ya kuwa mtu deni limeniambia kichwani kwangu, sina uwezo wa kulipa. Wa a'udhu bika min alqahri rijal, na kuingia katika milki ya mtu akanitesa katika mkono wangu, najilinda ya Rabbi. Haya ni mambo Mtume alikuwa akijilinda. Watukufu wa Kiislamu, tukitosheka na mambo haya, tukitosheka na hadithi hizi, tukarudi katika aya, tukarudi katika mwenendo wa Mtume alivyomteremshia Allah subhanahu wa ta'ala, hatutopotea Waislamu katu. Na tukirudi tutayaona haya maradhi ni sawasawa na vyakula tunaokula madukani. Utaona haya maradhi ni sawasawa na maradhi ya kawaida tu. Kwa sababu gani? Tumerudi na tumejua nini lengo letu. Wala usiseme sisi wa Afrika hatupati maradhi haya. Hapana, turudi kwa Allah. Kwa kumalizia, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am hasibtum an tadkhulul janna am hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Hivi watu wanadhania kwa kusema kwao tu wameamini, tuwaache tu bure bure. Hii ni mitihani kwa Allah. Allah ametujaribu mitihani yao. Wallahi anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, wallahi tumeshawafanyia mitihani waliopita kabla yenu. Fala ya'lamanna alladhina sadaqu, tupate kuwajua, yani faliyubayinu alladhina sadaqu waliyubayinu alkadhibin, tupate kuwatambulisha kwa watu ni nani mkweli na ni nani muovu. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من خير كل عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كل عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.